Kidogo ya kujenga misuli ya makalio na miguu kidogo, tutafanya mazoezi fitness ya kidogo kupandisha heart rates kidogo, tutafanya mazoezi kidogo ya physical. Kwa hiyo tutafanya mazoezi mjumuiko mbalimbali ambayo kidogo ndugu yetu atasaidia ku illustrate. Kwa hiyo kama unavyomuona, hebu naomba tujitambulishe kidogo, unaitwa nani?
Naitwa Nyuki.
Haya. Kwa hiyo kama hapo bibi yetu Nyuki atatuonyesha mazoezi mbalimbali, tutakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo naomba usikae mbali, kaa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mazoezi. Stay tuned.
Guys, tunaanza mazoezi yetu. Zoezi la kwanza tutaanza kwa kupasha mwili joto kwa kufanya high knee jump. Zoezi la pili tutaenda kufanya jumping jacks. Tumemaliza kufanya mazoezi ya kupasha mwili, sasa hivi tunaelekea kwenye kufanya toning ya mwili wetu. Tutafanya toning kwa siku ya leo ya miguu pamoja na mikono, lakini kwa kuanza tutaanza na toning ya miguu ambapo tutafanya squat ya kawaida. Nayo inafanywa kama hivi, unaweka miguu yako namna hii, vidole vinaangalia pembeni. Sasa wapendwa, tumemaliza kufanya zoezi la squat ambao tulikuwa tunajenga msuli wa nyuma wa paja pamoja na tako. Sasa hivi tunahamia kujenga msuli wa mbele, na sasa hivi hatutaangalia pembeni, tutanyoosha miguu ikiangalia mbele. Kama tulivyosema, jitahidi uzito wako wote uelekee kwenye visigino, kisha unapoinuka unasukuma tumbo lako mbele na unakaza matako. Tunafanya zoezi la sumo, tunagusa msuli wa quad ambao ni msuli wa hapa ndani. Tutafanya namna hii, unanesa.
Pia tunafanya mazoezi ya tumbo ambao tunafanya tumbo la juu, tumbo la chini pamoja na tumbo la pembeni. Upande wa tumbo la juu tutafanya crunch, tumbo la chini tutafanya leg raise, alafu tutaenda kumalizia na tumbo la pembeni kwa kufanya side plank. Tunaanza na tumbo la juu. Kwa kumalizia upande wa tumbo, tunagusa tumbo la pembeni ambapo utafanya side plank. Mikono yako unaiweka namna hii, unanyanyuka, unaenda side side kwenye upande wa kiuno tu mpaka miguuni. Sasa leo kwa kumalizia, tutafanya zoezi la mikono kidogo, kwa sababu target yetu kubwa leo ilikuwa ni kutoni sehemu ya chini pamoja na mazoezi ya tumbo. Mikono nayo tutagusa kwa sehemu ndogo. Kwa hiyo tutaenda kufanya bicep ambao tunavuta kwa mbele kwa ajili ya kujenga msuli wa mbele huu hapa. Alafu tutafanya tricep ambayo yenyewe tunagusa mkono wa nyuma. Tricep kickback ambayo tutakuwa tunarudisha mikono yetu kwa nyuma. Kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na kuwa na manyama uzembe, hii ndio kiboko yao ambayo unafanya kwa ajili ya kukaza msuli wa mkono uweze kuwa strong, hata kuondoa zile cellulite ambazo zimejaa kwenye nyama kwa sababu ya mwili kuwa na mafuta mengi. Tunaanza na bicep. Kama nilivyosema, unasimama straight, mikono yako ndio inayofanya kazi. Unainua, unarudisha. Una bend, kisha sehemu yako ya mikono kukatia kwenye vibesi kurudi kwa vidole ndio inayo move. Tunashukuru sana wapendwa wetu kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa zoezi letu mpaka wakati ambapo tumehitimisha. Mmeweza kuona namna ambavyo tumefanya. Tutaendelea kuwajuza yanayoendelea kwenye upande wa mazoezi. Cha msingi tu ni kutufollow. Unaweza ukasubscribe au ukafollow kwenye page yetu ya Instagram ya KUAFIT ili kuweza kupata zaidi yale ambayo yanatoka kwetu kwa ajili ya kukuweka fit.